Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Baba Levo amempiga dongo Alikiba na Crown Media kupitia mfanyakazi wake Mwijaku. Kwa mujibu wa kile ambacho ameandika Baba Levo leo kupitia Instagram page yake, anadai kwamba kuna namna Diamond Platnumz amemboreshea mazingira na kwa sasa atakuwa anaishi maisha expensive zaidi hata ya Mwijaku pale Crown Media. Baba Levo anadai kwamba ameifanyia kazi Wasafi Media kwa miaka 4, lakini bado alikuwa hajawahi kuongezewa mshahara na Diamond Platnumz, but this time Diamond Platnumz ameamua kumuongezea mshahara mara 7 ya mshahara ambao Mwijaku anachukua Crown Media kwa Alikiba. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Baba Levo amechapisha chapisho la maneno lisomwalo hivi: I'm so happy, nimefanya kazi Wasafi kwa miaka 4, leo ndio kwa mara ya kwanza nimepandishiwa mshahara. Now nitakuwa nalipwa mara 7 ya mshahara wa Mwijaku Crown. Akamaliza kuandika thanks my boss Diamond Platnumz, tukutane Ijumaa Mlimani City. Hivyo ndivyo alivyoandika katika picha ya maneno ambayo alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kisha caption akaandika hivi Baba Levo: sikudhani kama kuna siku naweza kuongezewa mshahara wa Wasafi FM. Niliamini kwamba naweza kufukuzwa muda wowote. Nimefurahi sana leo baada ya kupokea simu ya bosi wangu Diamond Platnumz na kuniambia ananiongezea mshahara wangu kwa 100%. Siku ya Ijumaa pale Mlimani City, wakati tunacheka na show ya mchekeshaji bora kutoka Kenya Churchill Show, Professor Amo, nitatoa ushuhuda live. Tiketi zipo, nilipe app. So akapromote show yake ambayo anaandaa pale ya Said Said na wachekeshaji wengine ambayo itafanyika pale Mlimani City Ijumaa hii. But hiyo ndo story kubwa ambayo ametusanua Baba Levo kupitia Instagram page yake. Anadai kwamba Diamond Platnumz amempigia simu na akamwahidi kwamba anamuongezea mshahara kwa 100%. So atakuwa anachukua mshahara kwa 100% zaidi ya mara 7 ya mshahara ambao Mwijaku anachukua pale Crown Media. Hicho ni kwa mujibu wa vile ambavyo yeye mwenyewe Baba Levo ameandika hapa. Mimi sijui ni kiasi gani ambacho Mwijaku analipwa Crown Media, lakini naamini wao ni maswaiba. So anajua kile ambacho Mwijaku analipwa na Alikiba, na kwa mujibu wa yeye Baba Levo anasema ni mara 7. Mwijaku amekuwa akimsifia sana Alikiba kwenye mitandao ya kijamii, anadai kwamba anamfanya aishi maisha expensive kwa sababu anamlipa mshahara mzuri uliomngoa Clouds na kujiunga na Crown. Sasa Baba Levo anakuambia sasa hivi analipwa mara 7 ya mshahara wa Mwijaku pale Crown Media. Unalipi la kuniwekea hapo? Like maoni yako kwenye sehemu ya comment. Hakikisha unaniwekea comment yako, lakini kubwa zaidi hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili tuwe pamoja kupeana update mbalimbali.